Imani ndio muhimu zaidi. Sawa? Imani utapona, imani kwa na imani utapona na utapona. Sawa?
Maria,
Ama vitu zimerushwa hapa kwa kiti.
hakuna mtu kwa hii nyumba. Maria! Sleeping, mwangalie kwa room.
Hebu mwangalie, mwangalie, mwangalie kama kwa room.
Is there someone there?
Jesus! Maria, what are you doing? Pacho, my brother.
What's up?
Jesus!
Nini ala?
Jesus! Ni nini hizi kamera? Hebu toka,
Ai, wait.
Hizi kamera za nini?
toka, toka, toka hizi.
Room.
Tulia.
Sawa, point of correction.
So imagine your brother akilia hivi.
Nilikuwa kwa bedroom.
What una feel aje?
Najua ni uchungu, but it's not my opinion.
Eh? Sasa unajua ni uchungu na unamfanyia hivyo? Unajua ni uchungu na unamfanyia hivyo?
Si kupenda kwangu.
Eh?
Bibi yake na sister yake ndio waliniapproach.
He's a gentleman.
Saa hii umekuja.
You didn't do this bro.
Ni nini unaweza fanya, Marcus?
No.
Ni nini unaweza fanya?
What, no, kindly. What do you mean kwamba nini anaweza fanya?
Nini anaweza ni satisfy?
Hakuna kitu unaweza fanya. Hakuna kitu.
Unaweza?
There is no way we are going.
Ni toka, toka.
Wewe
No,
Hatutoki.
mtu wa kamera na wewe
kindly, no, stop it.
Hatutoki.
There's no way we're going.
Hatutoki.
unaona kama.
Wewe toka, beba hiyo toka.
No, bro, no,
Kameramani usitoke.
Toka.
Hakuna.
stop it.
I think it's odd how we always wait another day.
Sawa, daktari unaweza ukamwombea so that tujue mambo inakuwaje.
Wacha niombe. Mungu Baba, ni katika jina la Yesu tunajua wewe ndio utaweza kila kitu Baba. Huyu kijana ni mgonjwa na hii ugonjwa hakukuwa naye kamwe kutoka zamani Baba, alipata kighafla bin huu siku ya leo Baba. Unaona nimeshika na mikono yangu ile imeshika vitu mbaya mbaya. Leo hii Mungu Baba, naomba ya kwamba ponya huyu kijana. Ukipona huyu kijana ametoka kwa kiti hii, hii kiti hii si kitu mzuri Baba. Tutashukuru jina lako Baba na tutasema ni asanti. Bariki yeye wakati atamuka hapa, asiwe katika hii wheelchair Baba. Tunajua wewe ndio unaweza. Na Baba ponya yeye, Baba ponya yeye. Najua Baba utatenda, Baba tenda, Baba tenda. Ukitenda nitashukuru, nitasema ni asanti. Naomba hayo machache ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Thank you, daktari. So, Marcus, umesikia any change?
Nasikia
Eh?
ni kama mguu.
Were you able to move nini vizuri? Unaweza try usikie bado kama unaweza try kujibeba.
Nasikia kama nasikia nguvu kiasi kwa mguu yangu.
Imani bro, kuwa na imani.
Usije kuwa na imani tu, jaribu tu.
Imani ndo muhimu zaidi. Sawa? Imani utapona, imani, kuwa na imani utapona na utapona. Sawa?
Utanishikilia ama
Takushikilia. Ni sawa. Pole pole tu, pole pole tu.
ah, nataka kutembea.
Ulikuwa unaweza kufanya hivi? Eh?
Yo.
Nasikia nguvu kwa mguu kiasi.
Haya. Hebu tukuachilie kidogo tuone kama unaweza jisimamisha. Eh? Ulikuwa unaweza jisimamisha hivyo?
Hapana, hapana.
Eh? Uko unaweza?
Nimesimama.
Umesimama bro.
Umesema?
Ah, nashukuru, nashukuru Mungu.
Umesimama. Uchunge usianguke basi.
Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu.
Unaweza rudi utulie kidogo.
Atulie kidogo.
Atulie kidogo.
Haya.
Tukae.
Haya.
Kidogo tu. Kidogo tu.
Tulia, tulia kidogo.
Kidogo tu.
Ulikuwa unaweza kufanya hivyo?
Nashukuru sana daktari. Sikuwa naweza simama.
Eh?
Nimesimama nasikia nguvu kwa mguu naweza tembea kweli.
Mm.
Siamini macho yangu.
Eh, daktari.
Daktari nashukuru sana. Nashukuru sana kwa haya.
So guys, I think umeona. So ni kumaanisha ni uchawi walikuwa wameweka. Si umeona?
Hii ilikuwa uchawi.
Eh?
Hii ilikuwa uchawi. Nasikia changes kwa mwili.
Mm.
Nasikia ni kama nimechange, nimejiachilia yani niko free.
Mm.
Nasikia vizuri sahi sana.
Hebu fanya hivi mguu.
Na nguvu inarudi.
Unajua daktari, the last time tulikuwa na yeye haikuwa ina move.
Nasikia nguvu. Hii mguu haikuwa inaweza simama hivi.
Okay, kuna venye hapa chini mvua inaweza songa but haiwezi jiinua the way ambayo inajiinua sasa hii.
Okay, zilikuwa uchawi kubwa sana.
Eh? Eh?
Ilikuwa ina
Sasa hii mguu inaweza songa hivi.
Yaani hao watu walikuwa wameamua kabisa ni kumaliza kabisa.
walikuwa wameamua wamalize kabisa, aende
Mm.
Kuanzia leo itabidi nimeanza kutafuta kila kitu
asionekane tena.
Mm?
yangu.
Mm?
Kwa hivyo niko na nguvu ya kutembea.
Uko na nguvu ya kutembea.
Bado siamini macho yangu.
Mm?
Bado siamini.
Na daktari amesema kwamba hapa tutatoka kama anatembea vizuri.
Atatembea.
Kiti hatoki nayo hapa.
Hii anawacha saa hii.
Maria hata huyu bibi yangu ataamini.
Hii anawacha saa hii.
Huyu bibi ataamini. Hataamini macho yake.
Hata saa hii huyu mtu anaweza simama na aanze, hata aanze kutembea huyu.
Mm. Hebu jaribu.
Vile mnaona.
Nataka utembee peke yako.
Hebu jaribu, jaribu kabla sijafika wewe sasa.
That's why we need wewe peke yako utembee.
Jaribu tu.
Naamini bro utatembea.
Sawa? Amini, hatukushikilii saa hii. Amini utatembea na utatembea.
Sitaanguka, nasikia
Hautaanguka. Amini hautaanguka bro.
Hautaanguka.
Hautaanguka bro.
Hujamini.
Yeah? Amini utaanguka. Try kutembea peke yako. Try kutembea peke yako bro.
Ukijaribu.
Aurudi kwa yala kwanza hiyo wheelchair atuirudishe hapa. Hapa hiyo tunaleta kiti.
Ukijaribu kufanya mguu namna hii.
Fanya vile daktari anakuonyesha hivyo.
Namna hii.
Hivyo.
Nasikia iko na nguvu sana,
Uko na nguvu.
Iko na okay.
Try kutembea.
Sasa watu wanasema
nimetoka kwa wheelchair.
Wewe, hii sasa hii hapana.
yes, umetoka kwa wheelchair.
Hii hatutaki kukaa hapa, ukae tena hapa.
Hii sasa hii hautarudi hapa tena kamwe kabisa.
Nakuletea kiti ukae. Eh? Hakuna kurudi hapo. Kama ni kurudi aurudi huko.
Rudi ukae kwa kiti ya kawaida.
Unakaa kiti ya kawaida.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Sasa utakaa kwa kiti ya kawaida.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Yes, una feel aje sasa?
Nimetembea, nasikia vizuri, yani nashukuru daktari kwa haya yote. Nasikia vizuri.
Na maumivu? Unasikia maumivu?
Maumivu naona namna gani vile mwili pia ilikuwa
Maumivu imeisha, lakini sasa kidogo tu ile tu kidogo, lakini nakisikia kama mwili wangu nimekuwa free sana.
umepona. Kwa jina la Yesu Kristo umepona.
Umepona.
Amen.
Sawa. Ya, unaweza ukaa chini.
Nimeshukuru sana. Asante daktari.
Aurudi huko tena.
Asante daktari.
Hiyo hapa hautarudi.
Nimeshukuru. Yaani
Kwa hii
Umesema huko arudi kabisa.
siamini macho yangu. Yaani natembea, naweza tembea sasa.
wheelchair kamwe hautarudi. Hautarudi.
Naweza tembea daktari sasa.
Hata kama ni mbio unaweza kimbia. Hebu jaribu tu mbio tu kidogo. Hebu jaribu. Haya, sasa iko nini?
Si umeona sasa?
Daktari, nashukuru sana, nashukuru sana.
Imagine, angalia sasa hii unakaa poa vizuri kabisa. Kama uko na maumivu itaisha.
Bibi yangu ataamini, huyo Maria ataamini, msichana ataamini. Mali yangu yote lazima irudi yote.
Itarudi yote.
Mimi nataka mali yangu sasa hivi.
Hiyo itarudi, hiyo
Itarudi sasa.
Atanipea mali yangu yote.
itarudi. Hiyo itarudi.
Na hakuna kubembelezana sasa.
Ni mimi, ni mimi.
Saa hii kubembelezana naye, unaona hata kuruka unaweza ruka. Watu wanasemaga oh, Mungu hakuna Mungu. Hiyo ndio miujiza ya Mungu.
Nashukuru.
Yes.
Nashukuru sana daktari.
Asante.
Hii ina maisha hata kazi nitarudi karibuni.
Utarudi kazi.
Utarudi.
Na utapata more than venye ilikuwa.
Nitarudi.
Sasa vile ulikuwa malipo yako kule mahali ulikuwa unapata kama pesa ngapi hivi?
Amen, amen.
Itaongeza zaidi.
Amen, amen sana, amen sana.
Itaongezwa zaidi. Amen. Utapata.
Siwezi amini, yani siwezi amini natembea yani.
We?
Hivyo ndio Mungu anafanyaga kazi yake.
Hivyo ndio Mungu anafanya kazi.
Naweza kaa hapa chini sasa.
Unaweza kaa chini juu umechoka.
Mungu anafanya tu kazi yake namna hiyo.
Ni mimi naweza fanya mguu.
Wewe usijali. Mungu ako na wewe. Wewe pia ushike nguo ya Mungu kabisa, usiwachilie, na Mungu pia atakuachilia.
Ni
Sawa?
And the moment tunampa nafasi, shetani nafasi, ndio maana mambo inaharibika zaidi.
imani kwanza, nikuwa na imani.
Kabisa kabisa. Usiwache neno la Mungu. Kuwa na Mungu karibu kabisa. Ukiona Yesu Kristo kama anapita, shika hiyo nguo yake kabisa, usiwachilie, na Mungu naye pia atakuachilia. Atakuacha kabisa. Mungu atakuwa na wewe.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana daktari. Nimeshukuru sana kabisa.
From A to Z Mungu atakuwa na wewe.
Nimeshukuru sana. Sikuwa na, ni kuwa na imani tu. Sikuwa na imani nikasema tu acha nijikue na kuwa na imani ni kila kitu kwa Mungu.
Amen.
Na sasa naona kila kitu vitu zimefanyika. Nashukuru sana, nashukuru sana kabisa.
We?
Yaani ndio kwa ile kiti sasa naweza kaa na nyinyi hapa hivi.
Sasa uko vizuri kabisa.
Na mimi nilijua nangoja kifo yangu tu niteseke maishani yote.
Eh? Eh?
Mungu
Ulikuwa usha give up, ume lose hope, eh? Hujui nini ya kufanya next kwa sababu unajua huwezi simama ukapigania vitu zako.
Umenipea. Yes.
Huwezi ukasimama ukapigania vitu zako.
Bado siamini macho.
angeweza.
Eh?
Kama bado angekuwa kwa hii,
Bado siamini. Bado siamini macho yangu.
Uko sawa.
angeweza.
Uko sawa kabisa.
Sasa uko sawa. Uko shwari, uko shwari kabisa.
Uko sawa kabisa.
Bado siamini macho yangu yani.
Uko sawa kabisa.
Daktari, nimeshukuru, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Mungu anafanya kazi yake. Asante sana kijana. Asante sana. Asante.
Na lazima nipate mali yangu yote.
Hiyo itarudi.
So kila kitu tutafanya, hata ni kwamba Maria hatutaka wajue kwamba umetembea. Hiyo siku tutakuja na hiki kiti na utaweza kumpa a surprise. Yeye peke yake atashtuka.
Huyo
Hawataamini, hawataamini kabisa.
Atashtuka.
Na lazima nipate mali yangu yote. Lazima nipate mali yangu. Nataka mali yangu yote.
Na guys, hizi video sitazipost until wakati ambapo tutakuwa amekuja Maria akiwa hapo, asimame bila Maria kujua kwamba amepona. So kama mnaona like kama nitapost hiyo video ambayo next tapatana na wao, mtakuwa mnajua nikipost hii video already tulikuwa tushapatana, so nitawawekea. Sawa, mwanzo nikipost saa hii kabla ni tupatane na wao, watajua what we did na nini tumefanya next. So kile tutafanya ni kwamba After nimetoka hapa hivi nafaa nipatane na wao, nikipatana na wao, after nimepatana na wao ndio nitaweka hii video ambayo mtaitazama. So kwa hivyo itakuwa nini? Nimepata. So watu wengi mnaweza kuwa mnashangaa, "Hey Levyne, mbona unachukua siku 2 hujatuwekea video Levyne?" Ni sababu ni kwamba kuna mipangilio ambayo naifuatilia ndio maana inafikia hapa hivyo. Kwa mwanzo kama hapa hivi nimefanya hapa hivi mwanzo lazima nipatane na wao wasione hii video ambayo tumefanya na daktari na Marcus amekuwa salama. So that pia wao tunataka kujua na kuona jinsi ambavyo watakuwa frustrated wakiona Marcus anatembea. Marcus, uko na lipi unaweza ambia daktari?
Yes. Daktari, yani sikuwa naweza amini haya yangefanyika. Until nimeona nimesimama pale. Nilikuwa na imani lakini ningependa sana kukushukuru kwa hayo yote. Nimeshukuru sana kwa hayo yote. Na ningependa sana baada ya kupata kila kitu, lazima nikufungulie njia yako hivi. Na yake lazima nimpe share zake. Na daktari, sijui daktari nitafanya vipi yani. Sijui bado, lakini jua mazuri yanakujia. Kwa sasa hivi lazima mimi nitarudi kazi. Hiyo ni kitu ya kwanza nijue niko na sure kamili. Na kila kitu inakuja. Na mimi kwa imani yangu yote, in case nimeona kila kitu kifanyikanga mimi kwa maisha yangu na inaenda zigzag hivi, itabidi nimempigia daktari aniambie ni vipi niendelee na hivi na hii ili nijue ukweli.
Kujua kweli.
Juu sasa hivi mimi sasa siwezi aminia mapenzi tena na kusema mara napenda bibi.
Kwani umeshaogopa kabisa?
Siamini kabisa, siamini kama ni mapenzi. Kama ni ndoa sioni kabisa. Juu kama wangenifanyia hivyo, sasa je, ningependa kushukuru sana daktari kwa hayo. Nimeshukuru sana, ningeshukuru sana. Sijui nikupatie nini lakini sasa kwa hivi bado sijiwezi. Lakini mimi mwenyewe najua venye nitakufanyia. Sitaki niambie watu hapa hivi venye nitakufanyia lakini hiyo ni story yangu.
Kile kiko ni kwamba ile pesa ambayo ulitoa kidogo ikachukua maji ya kuomba na kila kitu na kuweza kutoa sadaka kwa kanisa, hiyo ilitosha for now.
Mm. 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 Mm.
Unajua kile daktari kwanza anaangalia ni kwanza wewe usaidike.
Mm.
Kama vipi daktari? Unajua siku naongea mimi, ningependa pia hata uongee.
Kabisa, paka yeye hata kama hajatoa kitu kunipa. Kwanza mimi nataka yeye pia aniombee tu niwe na maisha marefu, pia niendelee kusaidia wale wengine watakuwa na matatizo kama yeye.
Yes. Apart from yeye kuomba pia anahitaji maombi.
Yes.
Nataka maombi na maisha marefu.
Yes.
Yeye na maisha marefu.
Naendelea kusaidia watu kama
Because pesa nayo inaisha, hata kama unapatia mimi ngapi, hiyo bado itaisha tu. Hata kama unanunulia mimi gari, nitembee na gari, gari pia itafika mahali itazeeka, hata itaharibika beyond repair.
Yes.
So ukiniombea Mungu niendelee na maisha, hiyo itakuwa ni njema sana kwangu.
Kila kitu kiko sawa. Yes.
So wewe usiwe na wasiwasi,
Kila kitu kitakuwa salama.
nimeshukuru sana, nimeshukuru sana.
kila kitu itakuwa shwari.
Ile pesa ambayo ulitoa ya sadaka, hiyo iko sawa. Sawa, for now daktari akupiganie ufanye nini? Upate mali yako, kila kitu ikuwe salama and everything ikuwe salama.
Mali yake.
Nitashukuru sana daktari, nitashukuru sana.
Si ndio? Yeah.
Mm.
Na everything itakuwa salama. So guys, I think umeona like what has happened hapa hivi na Nabii ameweza kukuja hapa hivi na amemaliza nini kazi yake vizuri, amemwombea huyu kijana. Uchawi ambao ulikuwa umeweka umeutoa. So kile ambacho nafanya next from here ni kuweza kupatana na hao wengine pia na yeye tukiwa pamoja, lakini kile tutafanya ni kwamba sitataka wajue kwamba amepona na ako salama. Tutaenda baada akiwa kwa wheelchair, alafu the time wakiwa nayo kiburi yako, that the time atasimama na aonyeshe kwamba nini amepona. Tuone their reaction itakuwa gani. Na vile nimesema ni kwamba hii video ambazo nimefanya hapa hivi sitazipost until tupatane na wao. Tukipatana na wao, mkiona sana post hii video ama mmeona sasa inacheza, mjue kwamba nishapatana na wao, so nitawawekea the video next video. So guys, just stay tuned to LevyneTV, ensure kwamba subscribe, like this video, comment and also remember to share. So guys, thank you so much. So guys, until the next episode, ensure kwamba una like guys. Aki usitoke hapa. Na vile niliwaambia, achilia comment, sema tu hata hi. I need nataka kuona hapa hata 1000 comments hapa hivi. Sema tu hi, hi daktari, hi daktari, amen, like anything you can say. Anything unaweza advise Marcus, sema hapa. Anything unaweza ambia daktari, sema hapa hivi. So guys,